Namna ambavyo unaweza ukaanzisha kiwanda chako kidogo popote pale, aidha mazingira ya nyumbani, utatakiwa kuwa na vifaa au viambata vifuatavyo. Kwanza kuna hiyo mizani kwa ajili ya kupima vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kupata uzito, gram zile au kilo. Lakini pia utatakiwa uwe na maski kama hii hapa ambavyo inaweza kuonekana. Hii tunaita ni maski ambayo inafaa kwa ajili ya kuvaa kuzuia kukukinga, au unaivaa kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi ya kemikali ambazo unazitumia wakati wa uzalishaji au wakati wa utengenezaji, utapaswa kuvaa muda wote. Lakini pia utatakiwa uwe na kipimo, either measuring cylinder au kikombe kama hiki hapa, ambacho kikombe hiki kitatakiwa kiwe transparent, yani kitu cha ndani uweze kukiona ukiwa kwa nje, kiwe kinaonyesha ni glass. Lakini vile vile kitakuwa na vipimo, lazima kiwe na vipimo kama hapo kinavyoonekana. Mbali na malighafi ambazo utatumia, utatakiwa kuwa na miwani. Ya miwani kama hii hapa, iwe glass, isiwe tinted, iwe miwani glass ambayo itakusaidia wewe hata ikitokea changamoto labda kemikali wakati wa ukorogaji zina tabia ya kuruka, basi hii miwani itakusaidia kukukinga wewe na kukuepusha na athari mbalimbali ambazo huongeza kuathirika kwenye macho. Lakini pia utatakiwa msikilizaji kuwa na gloves kwa ajili ya kuvaa. Kama umeweza kuona video zangu nyingi nikielekeza utengenezaji, huwa nimevaa gloves na hii maski, lakini pia natumiaga kikombe kama hiki ili kwamba nipate vipimo sahihi kwenye uzalishaji wa bidhaa zangu. Msikilizaji, hivyo ndo viambata sahihi au vitu vya kwanza ambavyo ukinunua vinaweza vikakaa muda wote, usinunue tena. Kwa hiyo utakachokuwa na deal nacho, mbali na jaba, sijakutajia jaba kwa sababu unajua jaba lazima uwe nalo na mtu wa kukorogea. Kwa hiyo kitu ambacho kitapaswa wewe ukifanya na kukizingatia ni kuwa unanunua tu malighafi, unakuja kukoroga, unapaki mzigo kwenye madumu, zeni unapeleka sokoni kama madumu yangu yanavyoonekana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi na bidhaa zangu nimezipa jina la Almasi Product ambazo nafanya chini ya taasisi inaitwa LODNESS Enterprises. Kwa kama wewe unapenda ujasiriamali, subscribe ili uendelee kujifunza na kupata vitu ambavyo vitakujenga kila siku kupitia ujasiriamali. Sasa na wewe ambao unaangalia video hii unatamani pia kujifunza, aidha kujua vitu mbalimbali, nawezaje kutengeneza sabuni kwa vipimo gani. LODNESS tuna madarasa mbalimbali. Tu text kupitia namba hizo za WhatsApp za 0783 500 971. Zeni utakutana na utaratibu na utapewa utaratibu wa kuingia madarasani, au kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Hicho kitabu kimewasaidia wajasiriamali wengi sana. Tumekuandikia bidhaa humo zaidi ya bidhaa 20 kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, ambacho sasa hicho kitabu tumekuandikia bidhaa pamoja na hii sabuni ya maji, shower gel, shampoo, hand wash, window cleaner, tiles cleaner, sabuni mbalimbali za kuogea, mafuta ya mgando, lotion pia na bidhaa zingine nyingi. Ziko 20. Kwa karibu ukihitaji kujifunza zaidi, namba zetu hizo hapo, tutakutumia kitabu kwa njia ya basi au kwa njia ya WhatsApp au kwa email yako. Utakipokea kitabu chako popote ulipo ndani hata nje ya Tanzania pia inawezekana, wala hiyo isiwe sababu. Msikilizaji, amua leo kujifunza ujasiriamali, unaweza kujiajiri pia ukawa unatengeneza pesa kupitia ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa kama hizi zinavyoonekana. Cha kufanya msikilizaji ni rahisi. Mfano tuna vitabu kama hivi hapa viwili. Tunamiliki Kiwanda Chako ambacho nimetoka kukueleza hivi punde, lakini pia tuna kitabu kingine tunaita Ujasiriamali ni Ajira. Hivi vitabu vyote mwandishi ni mimi Mwalimu Almasi, namba zangu hizo hapo, na vitabu hivi vimewasaidia wajasiriamali wengi sana. Hichi cha Ujasiriamali ni Ajira nimeandika sabuni zote za miche, za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba zote pia nimekuandikia humo. Na Miliki Kiwanda Chako nimekuandikia hizo bidhaa zingine ambazo nimetoka kukuambia muda sio mrefu. Kwa hiyo nikukaribishe ujifunze, ununue kitabu au uingie kwenye madarasa yetu. Asante, karibu subscribe pia.